Katika kipindi cha mwaka mzima kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo na mimi kama mdau wako huwa napita na kuhakikisha kile ambacho kizuri na share na wewe kupitia kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote kumbuka tunapatikana kama Msasa Online. Sasa ni kitu gani ambacho leo nakusogezea hapa? Nakusogezea XXL yatoa listi ya ngoma bora 20 zinazofanya vizuri kwa mwaka 2021. Ikiwa leo ndo tunamalizia mwaka, sasa mimi nikasema niruke nazo kupitia kipindi hicho cha XXL kutoka Clouds FM. Sasa ni kitu gani ambacho nakuletea hapa? Ni nyimbo 20 kwa kupitia wao na wasikilizaji wao pia na department ya music kutoka Clouds FM. Nadhani walikaa chini wakadiscuss na kuchagua ngoma hizi 20 ndio kuwa ngoma bora kwa mwaka 2021. Nitaanza na nafasi ya 20 mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya 20 ni Chawa. Hii ni ngoma yake Wazoo akiwa na Levan. Hakika hii ngoma kweli imefanya vizuri sana kwa mwaka 2021. Ngoma namba 19 My Life yake Monto Center Zone akiwa amempa shavu Joxy, na hii pia kwa mujibu wa XXL ni ngoma ambayo ilifanya vizuri katika kituo hicho cha Clouds FM. Namba 18 inaitwa Proud of You. Hii ni ngoma yake Darassa akiwa amempa shavu Alikiba. Nadhani ngoma hakika hawajakosea. Hii ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kweli kwa mwaka 2021. Ngoma nafasi ya 17 ni Mama Amina ya kwake Marioo. Bana, ukiangalia ngoma basi hii ni bonge moja la ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kweli. Na kuja nafasi ya 16, hii inaitwa For You yake Marioo tena. Hizi zimeongozana Mama Amina na For You. Lakini pia nafasi ya 15 I Wish yake Kusa. Bana, hii na yenyewe imefanya vizuri zaidi kutokana na walivyotoa wao Clouds FM kupitia kipindi hicho cha XXL. Ngoma namba 14 Wow. Hii ni ngoma ya Marioo. Tunaona ngoma ya Marioo ameweza kuingiza ngoma tatu katika category hii. Sasa hii inaonyesha kabisa Marioo kwa mwaka 2021 amefanya vizuri zaidi. Nafasi ya 13 Peleka Moto yake Odin TZ featuring Young Lunya na The Baddest. Hawa jamaa ngoma ameweza kufanya vizuri zaidi pia kwa mujibu wa XXL. Ni kipindi kinachotoka katika media ya Clouds Media lakini pale XXL. Sasa tunakwenda nafasi ya 12 ni Madam President. Hii ni ya kwake Frida. Bana, hii na yenyewe imekuwa ni ngoma kubwa sana ya mwanadada huyu na imefanya vizuri kwa mujibu wa XXL kutokea Clouds FM. Nafasi ya 11, nafasi ya 11 Ndombolo Kings Music. Bwana wa jamaa pia nao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2021. Sasa tunakwenda nafasi ya 10 Kubali, hii yake Lord Music na yenyewe imefanya vizuri. Wote tunajua kabisa Lord Music ni msanii mpya, lakini ameweza kufanya vizuri na hii ngoma imeweza kuchukua nafasi ya 10 kwa mwaka huu. Bana, tunajua kabisa udogo anakuja na moto mkubwa, hivyo tuendelee kumwombea vizuri kwa mwaka 2022 pia aweze kufanya vizuri zaidi ya hapa. Bana, nafasi ya 9 inaitwa Baba. Hii ni ya kwake Stamina akiwa amempa shavu Professor J. Huyu ni legendary kweli kweli. So tunaamini ngoma ni ngoma kali kwa mujibu wa XXL na ndio Clouds ametoa hivyo. Na kuja ngoma ya 8 ni Sukari ya mwanadada Zuchu. Bana, hii ngoma pia ni ngoma ambayo imekimbiza sana katika ngoma ambazo ukiongelea zimepata views nyingi kwenye upande wa YouTube, lakini pia zimepata listeners, yani wasikilizaji wengi zaidi kwenye mitandao tofauti tofauti ya kusikiliza muziki. Basi huwezi kuacha ngoma hii ya Sukari ya mwanadada Zuchu kutokea WCB. Bwana, nafasi ya 6 ni Utu. Hii ni ngoma ambayo inatoka kwenye album mpya yake Alikiba. Sasa kwa mujibu wa XXL wamekuitupia hii ngoma na ni ngoma kali kweli kweli na imejingolea umaarufu mkubwa zaidi. Hivyo kwa mujibu wa XXL tunaweza sema hii ngoma kali kweli kweli. Sasa tunakuja nafasi ya Nimekuzoea by Official Nandy. Bana, hii nafasi ya 5 pia na yenyewe ni nyimbo kali sana. Hii Nimekuzoea iko nafasi ya 5 ni ya kwake Nandy. Hivyo nafasi ya 4 Don't Let Me Go by Kinato MC akiwa amempa shavu Ibra. Bwana huyu jamaa naye kwa mwaka huu ameweza kufanya vizuri na amekuja na spidi kubwa kweli kweli. Hivyo tegemea kwa mwaka 2022 anaweza kufanya makubwa zaidi ya hapa. Ngoma inayofuata inaitwa Huba Huru bana, hii ya kwake Lil Jay Melody. Hii ngoma na yenyewe imefanya vizuri. Huyu ni Jay Melody, pia ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa ngoma nyingi zaidi, lakini pia tuombee kwa mwaka 2022 aweze kufanya mazuri zaidi. Nafasi ya pili ni Teacher ya kwake Harmonize bana. Ukiacha kuongelea mambo yote kwenye mitandao, hii ngoma ni ngoma ambayo imeweza kwenda kwa spidi sana na imeweza kusikilizwa na watu wengi sana, na mpaka kumpa nafasi Harmonize kuitwa teacher wa amapiano kama alivyojiita yeye, na nyimbo iko nafasi ya pili inaitwa Teacher. Nafasi ya kwanza ni Bia Tam Marioo. Bana, kwa mujibu wa kwake Marioo, kama alivyoweza kujitabilia na kusema kama Tanzania ingekuwa na tuzo basi yeye angeweza kuchukua tuzo tatu, yani angeweza kuchukua tuzo zote kwa sababu yeye ndio msanii aliyefanya vizuri. Kwa mujibu wa XXL inaonyesha kabisa Marioo kweli anastahili hivyo kwa sababu ameingiza zaidi ya nyimbo 4 kwa mwaka 2021 na ni nyimbo bora zilizochaguliwa na XXL. Tunaamini kabisa kipindi hiki kinasikilizwa na wadau wengi sana wa muziki. Yes, na hiyo ndio ilikuwa listi ya nyimbo 20 zilizofanya vizuri kwa mujibu wa XXL kutokea Clouds FM, kutoka kwa wadau na wapenzi wa burudani, pia mashabiki wa wasanii wengine tofauti tofauti. Na mimi nikaona nisikae kimya, nijaribu kupita navyo na niweze kujulisha why imekuwa hii list yao na kwa nini watu wametoa maoni hayo. Tukutana hapa na DJ7 Worldwide kaweka Baby by Country Wizzy, Country Boy. Pia hii nyimbo ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, wengi wanajua hivyo, lakini wameweza kuweka comment hapo. Wengine wamesema by Coco yake Mbosso featuring Rayvanny, pia ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri. Sasa wadau mbalimbali wameweza kutupia maoni yao. Na wewe je, mdau wa Msasa Media, unaungana na hawa wadau ambao wameweza kuikosoa hii listi ya nyimbo 20 zilizofanya vizuri kwa mwaka 2021? Wengine wamesema Mondi kwa nini hayupo, au mambo yenu bado yako vile vile ya kutokusapoti nyimbo za wengine kwa sababu zisizokuwa na msingi. Okay, huyu kasema kuweni serious, ndombolo ndio ikae alafu baikoko ya Mbosso isiwepo. E bwana, hizi ni baadhi ya comment na maoni ya wadau mbalimbali. Kweli wadau wanazidi kulalamikia huu wimbo wa Kinato MC, inakuwaje Mbosso hayupo? E bwana, hizi ni baadhi ya comment za wadau mbalimbali wa muziki na mashabiki. Je, we mdau wa Msasa Media unalipi la kutuambia kutokana na hii listi ya nyimbo 20 zilizofanya vizuri kwa mwaka 2021? Bwana, kuna mimi KEVOOHARD, nachokuomba subscribe kwenye YouTube channel yetu kama Msasa Media, lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Kumbuka pia tuko na website www.msasaonline.co. Bana, Msasa kisasa zaidi.